Mechi ya mwisho ya Simba na Coast na Yanga na Singida, kidogo kuna alert mimi nimeipata binafsi kama Dominic Salamba, nimeona kuna kitu Simba wameimprove kikubwa sana, kuna kitu Yanga kinazidi kupungua.
Ndio. Yeah.
Yaani wakati timu zinaelekea mwisho wa msimu na waona Simba wakiwa much more aggressive na ubingwa kuliko Yanga walivyokuwa aggressive na ubingwa.
Yeah.
Na hii inaiona kwa upande wa wachezaji, mimi nikiangalia ni kama vile wachezaji wa Yanga hawana ile intrinsic motivation, ile msukumo wa ndani ule wa kwamba we need this title, kwamba tunataka si ubingwa.
Okay. Okay.
Yaani ukiwaangalia ni watu ambao kama mafanikio yameshawalevya, yaani washafanikiwa sana, waacha kupoteza.
Sawa.
Lakini ukiwaangalia Simba ni watu ambao kila mtu anautaka ubingwa. Angalia mechi ya Simba na Coast, angalia reactions za wachezaji wakati Simba iko nyuma kwa goli moja.
Sawa.
Angalia ile kasi na nguvu walioitumia kwenda kusawazisha yale magoli, lile goli na kuweza kuongoza. Unaweza ukaona walikuwa na spidi aina gani. Sasa ichukue ile spidi alafu uje kwa mechi ya Yanga, angalia mechi kwa inaelekea mwishoni, benchi la Simba kwa benchi pale ambao walivyokaa, angalia wachezaji wao, angalia wakiwa wanasubiria pale malize mpira. Yaani kuna fakta nyingi ambazo unaziona ni kwamba kuna watu kama wamekaa wamejiapiza kwamba lazima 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 lazima.
Sawa.
Sasa ile kitu ina nguvu na inasaidia sana. Wakati mwingine ni zaidi ya bora ulionao, lakini ukiwaangalia Yanga ni kama watu ambao wako very satisfied, wameridhika.
Yeah.
Lakini pia kuna baadhi ya nyota wao wana ubora wa hali ya juu, lakini siku hadi siku ni kama vile viwango vyao vinashuka na vinashuka, si kwa sababu ya nini? Mimi nikiangalia binafsi nahisi kama sijajua kama mtindo wa maisha Yanga unawaathiri. Yaani kuna mtindo wa maisha ambao wanaishi au kuna namna ambavyo sasa wamekuwa wakiishi imekuwa haiwasaidii sana.
Okay.
Na sidhani kama timu ipo kambini, mimi sijui.
Timu ya Yanga sasa hivi haiko kambini, wachezaji wanatokea makwao.
Sasa hiyo of course mtu anaweza akasema kwamba okay, hii kitu ni kitu cha kisasa, hata Ulaya wanafanya. Brother, sisi hatuko Europe.
Okay.
Sisi ni watu weusi, ni black, tuna maisha yetu.
Yeah.
Alafu hivi vitu hivi sio vya kukutana navyo ukubwani. Hiyo discipline ya kuweza kujua kuheshimu kazi inaanzia toka ukiwa chini.
Mdogo.
Lakini pia wenzetu wana facility nyingi ambazo unaweza ukazitumia ukaweza kupima utimamu wa mchezaji.
Yes.
Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo nayo inaweza kuwa ni factor. Sio rahisi leo kwambia mtu akapumzika siku 3 alafu eti ataenda atajitunza. Na tunajua mpira wa miguu kwa sababu kidogo tulichezaga katika level ya kawaida tu ya chini, unajua kwamba mpira wa miguu adui yake mkubwa sana ni mambo haya ya starehe za kingono, lakini pia na hata mambo ya ulevi. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinakwenda yaani mwili unakwenda unachoka sana. Na energy ambayo unaitumia kiwanjani.